الحمد لله رب العالمين، إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mada yangu ya leo kama ambavyo nilivyotakiwa kuifikisha kwenu ni mada nzito sana. Namuomba Allah aniwafikishe katika kuifikisha kwenu. Namuomba Allah itoke katika moyo wangu na uende au iende kukita katika nyoyo zenu. Na namuomba Allah sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atuvalishe vazi la siha na afya iliyokamilika. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Kwa nini ninasema mada yangu leo ni nzito sana? Sababu zilizonipelekea kusema mada niliyopewa ni nzito sana ni sababu mbili. Sababu ya kwanza, mada niliyopewa inamhusu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini uzito unakuja maradufu yake pindi ikiwa mada inahusu kifo chake. Pamoja na uzito wa kifo, lakini utakapozungumzia kifo cha mtu mzito, kipenzi cha Allah, nabii wa mwisho, mtume wa mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika na bila ya shaka mada huwa nzito mara mbili yake. Ndugu zangu, kabla ya kuingia katika mada yangu niwaulize swali moja. Sheikh Rishad amenipanga kuwa msemaji wa mwisho, na kuna mitihani miwili mpaka mitatu ukiwa msemaji wa mwisho. Mtihani wa kwanza watu washachoka. Mtihani wa pili watu wamekula chakula, na wakishakula chakula wanatamani kupata kailula. Mtihani wa tatu, leo ni siku ya mwisho, natakiwa nisiseme sana ili yafuate program zingine ili kuifunga kongamano salama salmini. Namwomba Allah aniwafikishe. Anayempenda Mtume Muhammad mkono juu.
Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim alayhi. Anayempenda Mtume Muhammad asimame kwanza. Allahu akbar. Allahu akbar. Dunia nzima ione kwamba Waislamu wanampenda mtume wao, ukweli wa kumpenda. Takbir. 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 Sallu ala rasulillah. Tumsalie Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Allah atukutanishe naye janna siku ya Kiyama. Naomba sasa tuketi. Wafatu Sayyidina Muhammad, kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mukaddima, napenda kusema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama kiumbe, tena kiumbe bora kuliko viumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kupitia katika Qur'ani tukufu amemwahidi ya kuwa atakuja kufa. Katika suratu Zumar Allah anasema innaka mayitun wa innahum mayitun. Innaka mayitun, hakika yako Muhammad ni maiti mtarajiwa. Wa innahum mayitun, na wao pia ni maiti watarajiwa. Katika suratul Anbiya anamwambia utakufa wewe Muhammad, na ukifa wewe hakuna atakayebaki tena katika dunia hii. Anamwambiaje? Anamwambia wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, wala hatujamjalia kiumbe yoyote kabla yako wewe Muhammad kuishi duniani milele. Afa in mitta, ay anta ya Muhammadu, hivi ukifa wewe Muhammad, fahumul khalidun, wao ndo wakubakishwa milele katika dunia hii? Jawabu ni kwamba ukifa wewe mimbabi aula, na wao watakuja kufa. Ameonja umauti mtume wetu kama mimi na wewe tutakavyoonja umauti. Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri anasema katika Rahiqul Makhtum ukurasa wa 401, anasema kabla ya kufariki kwake zilikuja alamat, isharat za kuonyesha kwamba mtume wetu sasa anakaribia kuondoka duniani. Alifariki mwaka wa 11 wa Hijria, mwezi wa Rabiul Awwal, tarehe 12 siku ya Jumatatu, majira na time ya duha. Safiyur Rahman anasema lamma takamalat ad-da'wa wa balagha Rasulullah ma unzila ilayhi min rabbih badaa yadhharu minhu alamatu at-tawaddu' wat-tawdi' lilhayati wal-ahya. Alipotimiza risala yake, amefikisha dini imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Risala ilipokamilika hakuna kinachobaki isipokuwa mtume yule kuondoka. Da'wa ilipokamilika na akafikisha, naam, balagha Rasulullah, mtume wetu amefikisha 100%, hakuna ambalo ameliacha katika yale ambayo ameteremshiwa juu yake.
Alama fulani fulani zilianza kujitokeza, ishara ya kuwa hana uhai mrefu tena. Safiyur Rahman katika Rahiqul Makhtum anasema alama ya kwanza Ramadhan alizofunga Mtume ni Ramadhani 10 kasoro moja. Ngapi itakuwa? Mimi napenda nikisema tusemeshane mimi na nyinyi, Hasa mtaimu hii mmekula pilau jamani. Kwa hiyo lazima uwe active kidogo. 10 kasoro moja ngapi? Amefunga Ramadhan 9 katika maisha yake. Kila Ramadhan ikifika al-ashru al-awakhir min Ramadhan, 10 la mwisho, alikuwa akikaa i'tikaf msikitini. Sah wala la? Kweli si kweli? Lakini mwaka wa 10 Ramadhani yake ya mwisho, badala ya kukaa 10 la mwisho, ameanza i'tikaf 10 la katikati pamoja na 10 la mwisho. Badala ya kukaa siku 10 i'tikaf, amekaa siku ngapi? 20. Masahaba wakashangaa kwamba hajawahi kukaa i'tikaf Ramadhani siku 20 nzima, alikuwa akikaa siku 10, tena siku 10 za mwisho. Lakini alama nyingine iliyowastaajabisha masahaba, Jibril alayhi salam kana yanzilu alayhi fi kulli Ramadan liyudarisahu alquran. Allah, ya salam ala alquran. Jibril alikuwa akimteremkia kila Ramadhani ziara maalum ili kumdurusisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Qur'ani tukufu. Mtume ni mwalimu mzuri na ni mwanafunzi mzuri wa Jibril alayhi salam. Ameisoma Qur'an, hakuna anayemweza katika kuisoma Qur'an na kuijua Qur'an. Yeye ndio mwalimu wa Qur'an. Pamoja na yote, kila Ramadhan Jibril anateremka, anafanya naye murajaa katika Qur'an. Lakini mwaka wa mwisho Jibril kamteremkia mara ngapi? Mara ngapi? Ambapo alikuwa akimteremkia kila mwaka kwa ajili ya kumfanyia murajaa na dirasa katika Qur'ani mara ngapi? Mara moja. Mambo yanabadilika sasa. Kamteremkia mara mbili, liyudarisahu alquran, ili aweze kumdurusisha Qur'ani tukufu. Na hii ni salamu ya kuwa hakuna kukua mbele ya Qur'an. Lakini ndugu zangu, jambo lingine katika Hajjatul Wadaa, Mtume amefanya haj mara moja maisha yake. Haj ililetwa mwaka wa 10, hakujaliwa kwenda haj mwaka wa 10. Listiqbalihi alwufud, alikuwa akipokea wufud mbalimbali. Aliyekwenda ni masahaba kina Abubakar na wengine walienda. Mwaka wa 9, mwaka wa 10 yeye amehiji mara moja maisha yake. Mwaka uliofuata akaondoka duniani. Alipokuwa katika maeneo ya Arafa aliwaaga masahaba. Lakini kuwaaga kwake si wote walikuwa wanastuka wanagundua kwamba mtume anatuaga. Ni sahaba mmoja, ni genius, sahaba ana akili kweli kweli, mtukufu katika watukufu, sahaba nambari moja aliyetajwa katika suratul Lail, akatajwa katika suratul Zumar, akatajwa katika suratul Nur, akatajwa katika suratul Tauba, naye si mwingine ni As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Alipokuwa katika Hajjatul Wadaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa khutba ndefu sana, speech ya kimataifa. Hakuna mwenye uwezo wa kutoa khutba kama ile. Hakubakisha kitu, hakuacha kitu. Mwisho akawaambia, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda sitokutana na nyinyi tena baada ya mwaka huu, fi mawqifi hadha, katika eneo hili. Ilipofika Mwezi wa Safar mwanzoni mwaka wa 11 alitoka kufanya ziara maalum, kaenda kuzuru makaburi ya shuhada wa Uhud. Katika shuhada wa Uhud nitajie sahaba maarufu aliyekuwa shahidi katika vita vya Uhud na akazikwa katika maidani ya Uhud. Tajie sahaba mmoja maarufu kuliko wote na ana udugu na Mtume. Haya, nimekusaidia. Nani? Hamza. Hamza ammu an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Anafunga safari, anakwenda kuzuru makaburi ya Uhud, kwenda kuwaombea dua. Ilikuwa ni mwanzoni mwa mwezi wa Safar katika mwaka wa 11 wa Hijra. Anasema Safiyur Rahman, kalmuwaddi' lilahyai wal amwat, kana kwamba safari yake sasa ya kwenda akhera ya kufariki, anakwenda kuwaaga maiti na anawaaga mpaka waliokuwa hai. Hakutosheka na Waislamu waliozikwa Uhud, Al-Baqi' Al-Gharqad, nyumbani kwake mbele pale kuna makaburi ya Baqi' ambapo walizikwa watoto wake wengi pale, masahaba zake wengi wamezikwa. Kwa mtu aliyekwenda Madina anayajua makaburi ya Baqi'. Usiku wa manane Jibril kamteremkia, anamwambia Mola wako anakuagiza nenda kawaombee waliozikwa katika makaburi ya Baqi'. Kharaja fi muntasaf al-layl ila al-Baqi' fastaghfara lahum. Usiku wa manane anaamka, anaelekea katika makaburi ya Baqi', anawaombea dua. Kijana wake anamwambia, Rasulullah, kuna nini? Anasema nimeagizwa kufanya hivyo. Safiyur Rahman katika Rahiqul Makhtum ametaja alama mbalimbali zilizojitokeza kama ishara ya kufariki kwake, lakini mimi nimechagua machache kama nilivyotangulia kukuambieni. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufa hivi hivi tu, bali aliugua, aliumwa. Bidayatu maradhihi sallallahu alayhi wasallam. Angalieni mwanzoni mwa maradhi yake, mwanzoni mwa kuugua kwake. Fil yawmi thamin au at-tasi' wal 20 min shahri Safar sana 11 lilhijra, siku ya 28, tarehe 28 au 29 ya mwezi wa Safar mwaka wa 11 wa Hijra, wa kana yawm al-ithnain, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Alifariki sahaba mmoja Madina. Mtume akaenda kumzika, kaungana na wenzake kumzika yule sahaba. Shahida janazatan fil Baqi', ameisindikiza jeneza akaipeleka mpaka katika makaburi ya Baqi'. Walamma kana raji'un wa huwa fi at-tariq akhadhahu suda'u ar-ra's wartafa'at al-harara hatta innahum kanu yajiduna sawrataha fawqa al-'isaba allati tu'sabu biha ra'sahu. Wakati anarudi kutoka kuzika, akaanza kusikia maumivu ya kichwa. Maradhi yake yanaanzia hapo, mpaka kichwa kiliuma, mpaka wakamfunga kitambaa. Hata sisi tabia hiyo tunayo, sio? Ukisikia kichwa kinauma sana, wako watu wanafunga nini? Kitambaa, sio? Wakamfunga kitambaa. Lakini subhanallah, kichwa kinauma, homa ikapanda. Masahaba wanasema kitambaa alichofunga kichwani kwa ajili ya kupunguza maumivu ya kichwa, homa ile ukali wake ulikuwa unaonekana wazi katika mwili wake na katika sura yake. Katika Rahiqul Makhtum ukurasa wa 401, Homa iliyoambatana na kichwa ndiyo maradhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Safiyur Rahman, homa ilipomzidi, kichwa kilipomzidi, kitu gani kilichomkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema katika kipindi chote cha maradhi yake ambapo aliugua siku 11 takriban, au siku 13 au siku 14, yani ameugua kama wiki mbili, yani masiku yasiyozidi wiki mbili. Katika wiki mbili ameweza kuswalisha huku anaumwa sala masiku 11. Na anamwambia Aisha, ninavyoumwa, akiumwa naumwa mara mbili ya nyinyi mnavyoumwa. Maumivu ya kichwa changu ni mara mbili ya nyinyi mnavyougua kutokana na kichwa chenu. Al-usbu' al-akhir min hayatihi, wiki ya mwisho katika maisha yake. Na nimeona ni stick na Safiyur Rahman katika Rahiqul Makhtum, niache vitabu vyote ili kurahisisha somo hili katika kuwafikia salama ndugu zangu. Anasema mwanawachuoni huyu katika Rahiqul Makhtum kurasa wa 401 hadi 402, lamma thaqula برسول الله صلى الله عليه وسلم المرض جعل يسأل أزواجه أين أنا غدا أين أنا غدا، ففهمنا مراده فأذن له أن يكون حيث شاء. Alipoona yuko serious, kwa kuwa alikuwa na wake wengi, alikuwa anauliza kesho niko wapi, zamu yangu kesho wapi? Wake zake wakafahamu kuulizia mara kwa mara zamu yake wapi, anatamani ifike zamu ya Aisha akaugulie kwa Aisha, kwa sababu alikuwa anampenda Aisha nambari moja. Na hata siku moja alielekea kibla akisema, ya Allah, najitahidi kufanya uadilifu na kugawa uadilifu baina ya wake zangu, usinichukulie kwa mapenzi ya moyo, moyo umeelemea zaidi kwa mtoto wa Abu Bakar. Na mtu akiwa na mke zaidi ya mmoja asikudanganye, lazima moyo wake utaelemea kwa mmoja. Hata akijifanya wote sawa sawa, wote, siri yake anayo moyoni, muongo. Ndugu zangu, wakampa idhin, wakampa ruhusa, wakamwambia chagua unapotaka kwenda kuugulia. Safiyur Rahman asema fantaqala ila baiti Aisha, ameenda katika nyumba ya Aisha. Yamshi baina al-Fadl ibn Abbas, al-Fadl ibn Abbas wa Ali ibn Abi Talib. Anashikwa Mtume, hawezi tena kutembea. Si Muhammad yule tena mwenye nguvu aliyepigana miaka 23. Muhammad strong, Muhammad kapigana vita ngapi? Hakuna aliyemweza kwa lolote. Leo kutembea hawezi tena. Mkono mmoja anamwegemea Al-Fadl ibn Abbas na mkono mwingine anamwegemea Ali ibn Abi Talib katika ndugu zake watoto wa ammi zake. Angalieni kwa nini amechagua kwenda kuugua katika nyumba ya Aisha. Aisha tokea anafika nyumbani kwake alikuwa anamsomea Qur'an. Aisha ni mwanamke hodari sana. Anamsomea qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, almu'awwidhat. Kanat taqra alayhi almu'awwidhat wal ad'iyah allati hafidhatha min rasulillah. Kila siku kila saa anamsomea qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, na dua mbalimbali za kumwombea shifa ambazo mtume yeye ndiye aliyemfundisha. Allahumma ya rabban nas adhhibil bas washfi anta shaf la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama.
Lakini Aisha cha kushangaza, kila akimsomea wakana tanfuthu alayhi thumma tamsahu biyadihi sharifa rajaa albaraka, anampuliza. Nitakupeni mfano. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbil falaq. Anampuliza kwenye mwili wake, kisha anachukua mikono ya Mtume, mikono yake, kisha anampaka kile alichompuliza kwa mikono yake. Anaulizwa, vipi, si uchukua mkono wako wewe paka? Anasema mikono yake ina baraka zaidi kuliko mikono yangu. Kwa hivyo Mtume hakukosea kuchagua kwenda kuugulia katika nyumba ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Ibn Hisham katika sira yake juzuu ya 4 ukurasa wa 290 anasema, wakati anauliza aina ana ghadan, aina ana ghadan, kesho niko wapi jamani? Yani kama anatamani siku ziende haraka aende akaugulie kwa Aisha. Anasema siku hiyo ilikuwa ni zamu za Maimuna. Safiur Rahman katika Rahiqul Makhtum anasema wake zake wameelewa kwa nini anauliza hivyo, muradi yake, malengo yake, wakaelewa, wakamwambia chagua unataka kwenda kuugulia wapi. Lakini Ibn Hisham anasema alikuwa katika nyumba ya Maimuna, moja katika wake zake, aliwaita wote. Katika Ibn Hisham aliwaita akamwambia Maimuna, nitie wale wenzako wote. Riwaya zinatofautiana. Riwaya ya Ibn Hisham, fadaa nisaahu fastadhanahunna fi an yumarrada fi baiti Aisha faadhinna lahu, aliwataka rukhsa. Allah Allah, salla alayka Allah ya alam alhuda. Anawataka rukhsa wake zake, anawataka idhni, anasema nipeni idhni nikaugulie kwa Aisha. Tupate ibar. Mwanaume mwenye mke zaidi ya mmoja apata ibar. Ikiwa zamu ya mke wa huyu, hata kama yule anaumwa, muombe ruhusa. Usimwambie mwenzako anaumwa, nenda kwake. Ubabe ubabe, acha shekhe. Mtume alikuwa na cool down kwa wake zake, asema nipeni ruhusa nikaugulie kwa Aisha. Maimuna anasema ni siku yangu, ni zamu yangu, nenda ya Rasulullah. Haya anayasema Ibn Hisham, katazame katika sira yake juzuu ya 4 ukurasa 290. Lakini pia kaangalie katika Dalail an-Nubuwa ya al-Imam al-Baihaqi juzuu ya 2 ukurasa 723. Katazame pia katika tarikhi ya al-Imam at-Tabari juzuu ya 3 kurasa 188. Katazame pia katika Rahiqul Makhtum riwaya tofauti na hii kidogo, ukurasa wa 401. Alipofika kwa Aisha, anasema sahibu Rahiqil Makhtum, aliporudi kutoka makaburini kichwa kinauma, anaingia nyumbani kwa Aisha, anapewa ruhusa. Kamkuta Aisha, anasema wa ra'sa wa ra'sa. Aisha anasema kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Akasema ya Aisha wa ana ya ra'sa. Anasema Aisha, wallahi mimi naumwa kichwa kuliko wewe. Aisha akaanza kumtania kidogo, akamwambia unajua hivi, akamchekesha ili kumpunguzia maumivu mume wake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Aisha ma gassarat ma'ah, qamat ma'ah ila akhir daraja, kasimama na mtume akufanya taksiri ya aina yoyote, alimuuguza, alimpa haki yake kadri ya uwezo wake. Bibi Aisha. Aisha anasema nilimuuguza siku 7 katika nyumba yangu. Amemsimamia kwa kila kitu, anamsomea, anampuliza, anamfanyia hiki, akitamani hiki anamfanyia. Na hapa mbeleni mtaona jinsi gani alivyofight kumfanyia vitu mbalimbali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qabla alwafah bi 5 ayyam, kabla ya kufariki kwake kwa siku 5.
Zilipobakia siku tano, angalia, kana fi yaumi al-arbi'a, ilikuwa siku ya Jumatano, qabla alwafah bi 5 ayyam, kabla ya kufariki kwake kwa siku tano. Ittaqadat alharara fi badanihi fashtadda bihi alwaja' wa ughmiya alayhi bi abi huwa wa ummi. Masiku matano yaliposalia, ndugu zangu, joto la homa likapanda kupita maelezo katika mwili wake, maumivu yakawa makali katika mwili wake, hatta min shiddati alhumma wa min shiddati alwaja ughmiya alayhi sallallahu alayhi wasallam. Homa imemzidi, maumivu ya kichwa yakamzidi, mpaka mtume akazimia, akapoteza fahamu. Rasulullah anazimia. Falamma afaq, alipopata fahamu yake, qala lahum, akawaambia, hariqu alayya bisab'i qirabin min abarin shatta hatta akhruja ila nnasi faahada ilayhim. Akaambia wake zake, nitafutieni maji, nimwagieni maji, choteni maji kutoka visima saba, kusanyeni maji kutoka visima saba, kisha nimwagieni haya maji katika mwili wangu. Anasema natamani kutoka niende msikitini nikawakabili watu, kwa sababu masahaba wote wanajua kinachoendelea, hali ni mbaya, kul wahid mahzun, kila mmoja ni mahzun, kila mmoja ana stress. Mtume hajawahi kuugua, hajawahi kuumwa kama alivyoumwa safari hii. Faaq'aduhu fi mikhdab wasabbu alayhi almaa hatta afaq wa hatta qal hasbukum hasbukum. Maji yakaletwa ndugu zangu, wakaanza kummagia maji, wanammagia maji mpaka anapata fahamu, mpaka anapata nguvu zake, mpaka anapata ile akili yake imerudi kisawasawa. Alipopata nguvu akamwambia hasbukum hasbukum, yatosha yatosha, sasa nahisi nimepata nguvu kidogo. Katika Rahiqul Makhtum ukurasa wa 420, katazame katika kitabu cha Hadha Alhabibu ya Muhibbu cha Abu Bakar Aljazairi ukurasa wa 307. Alipopata nguvu ndugu zangu, billah niambieni alifanya nini? Kaletwa msikitini kama kawaida, anashikwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto, akaja katika mimbari yake, alipanda katika mimbari yake, anatoa khutba ya mwisho, anaongea maneno ya mwisho, hajaongea tena mawaidha wala khutba isipokuwa hayo katika maisha yake. Falamma ahassa bilkhiffa بعدما صبوا عليه الماء دخل المسجد وهو عاصب رأسه حتى جلس على المنبر. Anaingia msikitini kafunga kichwa chake kwa kitambaa. Dalili ya nini? Kichwa kinafanyaje? Kinafanyaje? Kinauma. Wanasema wanawachuoni hawa, wakana akhiru majlisin jalasah wa akhiru khutbatin khatabaha, ni kikazi cha mwisho alichokaa katika maisha yake, na khutba ya mwisho aliyoisoma, japo ilikuwa ni simple khutba fupi, si kama ya khutbatul wadaa. Fahamidallah, alianza kumshukuru Allah, wa athna alayhi, akamtukuza Allah. Thumma qal, kisha akasema, ayuha nnas ilayya, enyi watu nisogeleeni kidogo, njoeni. Maana yake mimi si Muhammad yule, sauti yangu dhaifu haiwezi kufika mbali. Masahaba wakajikusanya wakafika pale, Fathabu ilayhi, wakamsogelea pale. Thumma qal, neno la mwisho aliloanza kulisema katika khutba yake ile akasema, la'natullah la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid ala fala tattakhidhu qabri wathanan yu'bad. Ya lallah, ya salam ala hadha at-tauhid wa huwa fi akhir lahadhatihi fi al-hayati ad-dunya. Neno la kwanza anasema laana za Allah, laana za Allah ziwe juu ya Mayahudi na Manasara. Kwa nini ya Rasulullah? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wamezifanya makaburi ya manabii wao Mayahudi na Manasara, wamezifanya kuwa ni misikiti, sehemu ya kufanya ibada. Kisha akatoa wasia ndugu zangu akasema, ala fala tattakhidhu qabri wathanan yu'bad, ninakuaseni, ninakuhusieni, ninakunasihini enyi umma wangu, kaburi langu msilifanye kuwa sanamu lenye kuabudiwa. Alijua wapo katika umma wake ambao baadaye watakwenda kuabudia makaburi na kuwaomba maiti katika makaburi yao. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah anasema hata mkiwaomba vipi hawatokusikieni, ni maiti wale, na wakikusikieni hawana uwezo wa kukuitikieni. Na siku ya kiyama watawakana, watawakanusha, Rab, nilikuwa maiti nimelala zangu kaburini sijui, jamaa wanakuja kutufu kwangu wananiomba, sina habari, ya Rabbi mimi sina lawama. Ala fala tattakhidhu qabri wathanan yu'bad, ninakuaseni msifanye kaburi yangu sanamu lenye kuabudiwa. Katika sira ya Ibn Hisham juzuu ya 4 kurasa wa 299 na katika Rahiqul Makhtum kurasa wa 420, kisha akasema maneno hakuna aliyefahamu isipokuwa Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda. Ulama wamekubaliana ya kuwa afdalu nnas afdalu almuslimin بعد الأنبياء والرسل وبعد نبي الله محمد هو أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Kiumbe bora kuliko viumbe wote baada ya manabii na mitume na baada ya Mtume Muhammad. Ukiwatoa manabii wote na mitume wote, anayeongoza kwa utukufu, anayeongoza kwa uwali, anayeongoza kwa uchamungu, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna abdan khayyarahu Allah baina an yu'tiyahu min zahrati ad-dunya ma sha'a wa baina ma 'indah. Anasema kuna mja Allah amemkhiyarisha, kuna mja Allah amemkhiyarisha. Allah anamwambia mja yule, wataka kubaki duniani? Sema kama wataka kuendelea kuishi nikupe umri, ishi na nitakupa zahratu alhayati dunya, mapambo yote ya maisha ya dunia. Au wataka kuja kwangu? Billah, we leo ukiulizwa vipi, ufe sasa hivi uende kwa Allah au ubaki kidogo? Sema kidogo nivute vute bwana, sio? Sasa Mtume sala salam anasema kuna mja Allah subhanahu wa ta'ala amemkhiyarisha abaki duniani Au aende kwa Allah. Akasema fakhtara ma inda Allah. Mja yule akasema sitaki dunia na mapambo yake, nataka yale yaliyopo kwa Allah, nataka niende kwa Allah nipate ya Allah, sitaki dunia na ya dunia. Qala Abu Sa'id al-Khudri fabaka as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardah wa qal fadainaka biabaina wa ummahatina ya Rasul Allah. Abu Bakar akaanza kulia kwa maneno haya tu, kwa sentesi hizi tu kaanza kulia. Akasema ya Rasul Allah, tuko tayari kuwatoa fidia baba zetu mama zetu, bora tuwakose, lakini uwe na sisi. Faajibna lahu, masahaba wakastaajabu, kusema vipi wa Abu Bakar huyu anazeka vibaya huyu. Faqala an-nas, watu wakasema undhuru ila hadha ash-shaykh, hebu mtazameni huyu mzee. Yukhbiru Rasulullah an abdin khayyarahu Allah baina an yu'tiyahu min zahrati ad-dunya wa baina ma 'indahu wa yaqul fadainaka bi ummahatina wa abaina ya Rasulullah. Mtume anaeleza kitu kizuri. Mja anaambiwa chagua dunia na neema zake, au chagua kwenda kwa Allah na vilivyopo kwa Allah. Atiena anasema Mtume, tuko tayari kutoa fidia, tuko tayari kuwatoa fidia wazee wetu, baba zetu, mama zetu kwa ajili yako. Mbona hivi vitu havilingani? Anaongea nini huyu bwana? Lakini Abu Sa'id al-Khudri anasema fakana Rasulullah huwa al-mukhayyar, aliyekhiarishwa akaambiwa wataka dunia, wataka akhera, wataka yaliyopo duniani, wataka yaliyopo kwa Allah, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kana Abu Bakar a'lamana, na Abu Bakar alikuwa ni mjuzi kuliko sisi sote, aliifahamu pale pale sentensi hii. Manake Mtume alikwisha teremkiwa na Jibril, akapewa option, endelea kuishi au uende kwa Allah. Mtume akachagua kwa Allah. Kwa hivyo kinachofuata hivi karibuni Mtume ataondoka. Abu Bakar kitambo alielewa sentensi hizi. Masahaba wakuelewa, walishangilia, walifurahia kama walivyofurahia idha jaa nasrullahi wal fath, wakasema dini imekamilika, nusra ya Allah imepatikana. Abu Bakar analia. Sasa unalia nini? Sisi tuna furaha bwana. Anasema baada ya dini kukamilika, mtume hana muda tena, ataondoka. Ana akili? Hana akili? Anayo akili. Hii ndugu zangu ni muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumsifia Abu Bakar. Anasema inna minan nas au man aminna annasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakar. Anasema hakika katika watu ambaye urafiki wake, mali yake, vyote alivitoa kwa ajili yangu, ni rafiki wa kweli, ndugu wa kweli, ni Abu Bakar as-Siddiq. Walau kuntu muttakhidhan khalilan ghayra rabbi lattakhadhtu Aba Bakrin khalila walakin ukhuwata al-islami wa mawaddatahu. Anasema laiti ningelimfanya mtu kuwa khalil wangu. Khalil, Kiswahili cha Mombasa khalil ni nini Sheikh Abedi? Mpenzi, eh? Yani rafiki kipenzi chako. Laiti ningelikuwa nina haki ya kuwa na rafiki kipenzi changu pete na kidole, ningemfanya Abu Bakar kuwa hivyo, lakini Allah ameshanifanya mimi kuwa ni khalili wake, kwa hivyo siwezi kuwa na makhalili wawili. Lakini anasema mimi na Abu Bakar Uislamu ndio umetuunganisha na mapenzi ya hali ya juu nilionayo juu ya Abu Bakar. Kisha akatoa amri ya ajabu, na hapa nataka wasikilize maadui wa masahaba ambao wanapenda kuwatukana masahaba, wanapenda kumtukana Abu Bakar. Wallah, viatu alivyovaa Abu Bakar as-Siddiq vina thamani kuliko nyinyi mnawatukana masahaba wa Mtume Muhammad. Naam. Anasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema la La yabqa fil masjidi babun illa sudda illa babu Abi Bakar. Abu Bakar katika nyumba yake kulikuwa na mlango, yani yeye akitoka nyumbani kwake anaingia msikitini moja kwa moja. Kuna mlango maalum alikuwa nao wa kupitia msikitini. Kwa hiyo kulikuwa na njia za masahaba mbalimbali ya kuingia kwenye msikiti. Mtume anasema milango yote ifungwe kasoro mlango wa Abu Bakar ubakishwi. CV, tazkia, hishma, tashrif, fakhar lisiddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Maneno haya kaangalie katika Sahihu al-Bukhari juzuu ya kwanza ukurasa 516. Qabla alwafah bi 4 ayyam, ziliposalia siku 4 ndugu zangu kufariki mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumerudi pale pale, mabakhili wamejaa humu ndani. Au hamjui kwamba mtume akitajwa ni wajibu sisi kumswalia? Alipanda juu ya mimbar siku moja akasema amin, akapanda ya pili akasema amin, akapanda ya tatu akasema amin. Masahaba wakashangaa, walipomuuliza akasema Jibril aliniteremkia wakati napanda juu ya mimbar kwa ajili ya kutoa khutba ya Ijumaa, aliniambia raghima anfu mri'in, ameangukia pua, amepata hasara, ameharibikiwa mtu ambaye adraka walidaihi au ahadahuma walam yudkhilahu aljanna, mtu ambaye amepata bakhti ya kuwakuta wazee wake wote wawili wakiwa hai au mmoja wao, kisha chansi ile kashindwa kuitumia yeye kwenda peponi, huyo ameangamia. Sema amin. Akasema amin. Akasema, akaniambia mara ya pili, raghima anfu mri'in, ameangamia, amepata hasara, ameangukia pua, man adraka ramadana walam yughfar lahu, mtu ambaye kapata bakhti ya kuidiriki Ramadhan kisha hakupata kusamehewa dhambi yake hata moja. La tatu akasema raghima anfu mri'in, ameangukia pua, amepata hasara, ameharibikiwa, man dhukirta indahu walam yusalli alaik, yule mtu ambaye unatajwa mbele yake hakusalii. Wajibu wetu kutanabahishana katika hili ili watu wasije wakasema kwamba sisi hatumpendi Mtume Muhammad. Ndugu zangu, zilipofika siku 5, siku 4 zimesalia, ilikuwa siku ya Alhamis. Ishtadda bihi alwaja, maumivu yakawa makali zaidi. Fasalla bihim almaghrib, akawasalisha salatu almaghrib. Maumivu makali, siku hadi siku hali yake inabadilika, inakuwa mbaya zaidi, lakini bado anajitahidi kuwasalisha masahaba zake kama imamu. Faqaraa alaihim surat almursalat, akasoma suratul mursalat katika sala yake ya maghrib, maa shiddati maradhihi wa kana yusalli bihim, pamoja na kuwa na anaumwa sana, hali yake ni ngumu sana, bado alikuwa anawasalisha. Wa inda al-isha zada alayhi al-marad, isha ilipoingia maradhi yamezidi, homa imepanda zaidi, kichwa kinauma zaidi, bihaithu annahu lam yastati' al-khuruj ila al-masjid, mpaka ikafika step hakutoka kwenda msikitini na time ya isha inasogea. Fasala Aisha, alimuuliza Aisha, asalla an-nas, wamesali watu? Kwa vile yeye ndo imam anatahammal masulia ya salah. Qalat Aisha, ya Rasul Allah, la wa hum yantadhiruna. Akasema ya Rasul Allah, bado hawajaswali wanakusubiri wewe. Kipi kilichotokea? Qala dha'u li ma'an fil mikhdab, anasema niwekeni maji kama katika benseni hivi au chombo kikubwa hivi. Qalat Aisha faghtasal, Aisha anasema akaoga. Na sote tunajua maumivu homa ukioga kidogo yanapungua. Akaoga. Falamma arada an yakhruja ila almasjid, Alipojaribu kujikokota anasimama aende msikitini kuwasalisha Isha, ughmiya alayhi, ameanguka, amepoteza fahamu. Mara ya ngapi anapoteza fahamu? Mara ya ngapi? Mara ya pili anapoteza fahamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika kupoteza fahamu, falamma afaq, alipozinduka kidogo, akamwambia leta tena maji. Akajimwagia maji tena kwa mara nyingine, akapata nguvu. Falamma qama ila almasjid, aliposimama tena anataka kwenda kuswalisha, ughmiya alayhi marratan ukhra hatta ughmiya alayhi thalatha marrat, akaanguka tena na akazimia. Anapata fahamu, anamwagiwa maji, anasimama, anafaiti kwenda kuswalisha masahaba zake mpaka anapoteza fahamu mara tatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mara ya nne alipoona hawezi tena, arsala ila Abi Bakar, katuma message kwa Abu Bakar, kamtuma mtu kwa Abu Bakar, akasema nini? Akasema mwambieni Abu Bakar awasalishe watu, manake ashashindwa. Fasalla as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah tilka al-ayyam, masiku yaliyobakia Abu Bakar ndiye aliyebeba jukumu la kuwasalisha Waislamu, ili hali mtume anasali ndani kwake na hana uwezo wa kutoka tena kwenda msikitini. Hatta wasala adadu salawat allati salla Abu Bakar as-Siddiq bin-nas fi maradi Rasulillah 15 salah, mpaka ikafika sehemu kipindi chote mtume anaumwa, Abu Bakar anawasalisha watu imam. Mtume kumchagua Abu Bakar awasalishe, dalili ya nini? Uongozi. Sawa si sawa? Msaidizi wake, sio? Ameswalisha sala 15. Kaangalia katika Rahiqul Makhtum ukurasa wa 403, katazame katika Sahihul Bukhari yenye sharhi ya Fathul Bari juzuu ya pili ukurasa 193. Aisha, angalieni mwanamke alivyokuwa mwadilifu, anambembeleza mtume, anamwambia Rasulullah, na kuomba umuondolee babangu jukumu la kusalisha. Wakanat Aisha turaji'u an-nabiyya 3 wa 4 marrat liyasrifa al-imamata an abiha an Abi Bakr hatta la yatashaama bihi an-nas. Kwa siku anamwomba mara tatu mpaka mara nne, ya Rasulullah, tafuta imamu mwingine, babangu usimpe, dhaifu sana babangu. Watu watasema mimi ndio nimekuzidi akili, nimekushawishi. Watanzania tunasema nimempigia pass babangu. Ya Rasulullah, usifanye hivyo. Lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aba wa asarra ala Abi Bakar. Mtume alimkatalia Aisha, akamwambia siwezi kukusikiliza katika hili. Akamwambia inna kunna la antunna sawahiba Yusuf, asema nyinyi ndio wenye vitimbi, mlimfanyia vitimbi Yusuf, siwezi kukusikiliza. Hii ipo katika Rahiqul Makhtum ukurasa wa 403, Sahihul Bukhari juzu ya kwanza kurasa wa 93. Qabla alwafah bi 3 ayyam, kabla ya kufariki kwake kwa siku tatu. Jaa Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah anakuja anasema sami'tu Rasulullah yaqul qabla mautihi bi thalathin yaqul la yamutu ahadun minkum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Anasema nimemsikia mtume kabla kufariki kwake kwa siku tatu, anasema jamani, ndugu zangu masahaba, anawapa wasia, asife mmoja wenu isipokuwa hali ya kuwa ana dhanna nzuri kwa Mola wake. Kabla alwafah biyaumain, kabla ya kufariki kwa mtume kwa siku mbili. Wa fi yawm as-sabt, siku ya Jumamosi, wajada fi nafsihi khiffa, siku ya Jumamosi amehisi kidogo Ana nguvu. Na hivi ndivyo ilivyo wagonjwa mara nyingi. Kila unapoona leo kaamka vizuri, kanywa uji, kala sambusa moja, ujue safari ndio inakaribia. Kweli si kweli? Siku ya Jumamosi akahisi mwepesi kidogo. Fakharaja baina rajulaini li salati adh-dhuhr, ametoka nyumbani kwake, watu wawili wamemshika kwenda kusali salatu adh-dhuhr. Wa Abu Bakar yusalli bin-nas, Abu Bakar anataka kuwasalisha watu. Falamma raahu Abu Bakar, Abu Bakar alipoona mtume anaingizwa, ameshikwa hivi, anajitahidi kuja kusali jamaa msikitini, dhahaba liyataakhar faaumaa ilayhi alla yataakhar. Abu Bakar akaanza kurudi nyuma, al-Imamu al-A'zam anakuja, imamu wa manabii na mitume anakuja, hivyo mimi sina tena nafasi ya kukaa hapa, nafasi ni ya kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtume alimuonyesha ishara akamwambia, keti hapo hapo Abu Bakar, usiondoke. Faqal, kisha akasema, ajlisani ila jambi, niwekeni pembezoni mwa Abu Bakar, nikae naye mbele kabisa kwenye mihrab. Faajlisah ila yasari Abi Bakar, wamemweka kushotoni mwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Abu Bakar asema, Rasulullah, utasalisha wewe, siwezi kukusalisha. Mtume ameswalisha, ndugu zangu, na Abu Bakar sauti yake anaifikisha kwa wengine, sauti ya mtume ni dhaif. Fakana Abu Bakar yaqtadi bi salati Rasulillah wa yusammi'u an-nasa at-takbir, akawa anaswali nyuma ya mtume, lakini mtume akisema Allahu akbar, sauti dhaifu sana, Abu Bakar anapandisha Allahu akbar, mtume akisema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Kaangalia katika Sahihu al-Bukhari yenye sharhi ya Fathul Bari juzu ya pili ukurasa 195. Qabla al-wafah biyawmin wahid, kabla kufariki kwa mtume kwa siku moja. Wa fi yaumi al-ahad, ilipofika siku ya Jumapili, qabla alwafati biyawm, kabla kufariki kwake siku moja, a'taqa sallallahu alayhi wasallam ghilmanahu وتصدق ب6 أو 7 دنانير كانت عنده ووهب للمسلمين أسلحته. Amewaacha huru wajakazi wake wote, kama mko huru kuanzia leo, si watumwa tena, si wajakazi tena. Akaunti yake mnajua ilikuwa na kiasi gani? Ilikuwa na dirham 6 au 7. Akamwambia Aisha, zitoe sadaka hizi, sitaki kukutana na Mola wangu ili hali kuna pesa nimeacha katika akaunti yangu. Silaha zake alizokuwa akitumia katika vita kawapa masahaba zake, anagawa kila kitu, kwa sababu anaondoka, hakuna kitakachomsaidia isipokuwa amali zake na uchamungu wake na jitihada zake katika dini. Naye ni mtu wa peponi nambari moja bila shaka. Ilipofika siku moja katika kufariki kwake, Anas ibn Malik anasema kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari pamoja na Fathul Bari juzuu ya pili ukurasa 193 mpaka na ukurasa 680 na 681 katika chapa mbalimbali. Anas anasema innal muslimina hum fi salati al-fajr min yawm al-ithnain wa Abu Bakar yusalli bihim. Ilipofika salatu al-fajr ya siku ya Jumatatu ambayo mtume ndio amefariki, ndugu zangu, Abu Bakar aliwasalisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisali fajr, lakini hakuswali msikitini, ameswali chumbani kwake. Hali ni mbaya sana, hawezi kutoka. Lam yafja'hum illa Rasulullah kashafa ستر حجرة عائشة فنظر إليهم وهم في صفوف الصلاة ثم تبسم يضحك.
Aliposali alfajr akafungua pazia chumbani kwake, anaangalia wafuasi wangu, ummati wangu wanaswali. Alipoona mashallah wamejaa msikitini, Abu Bakar anawaswalisha, akatabasamu, akafurahi. Ishara ya nini? Ishara ya nini ndugu zangu? Kutabasamu ishara ya kuridhika na kufurahi, sio? Ulama wanasema wa hiya akhiru salah sallaha Rasulullah, sala ya mwisho aliyoisali katika maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sala hii ya fajr. Hii naomba mngeiondoa hapa, maana watu wote macho yao hapa. Huyu pilot mwambie naondoe ndege yake hapa. Jamani, tuko siku ya mwisho, tuwe serious kusikiliza, tuachana na hii. Akaondoa sitara ndugu zangu, akacheka, akafurahi kwamba alhamdulillah, nimewaacha wakiwa wameshikamana na sala. Sala imemshinda kuswali msikitini, anaswali chumbani kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fanakasa Abu Bakar ala aqibayhi liyusalli au liyasil as-saf, wa dhanna anna Rasulullah yuridu an yakhruja ila as-salah. Abu Bakar alipoona mtume kafungua pazia anachungulia hivi, akastop, akasogea, anampisha, anadhani anakuja tena kuwasalisha. Lakin hadhihi almarra lam yastati' an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yusalli binnas, hakuweza kabisa kutoka na kuwasalisha watu. Anas anasema hamma almuslimun an yaftatinu fi salatihim, imefika pahala Waislamu walipoona mtume anafungua pazia, minong'ono ikaanza, bishara katika sura zao ikaanza kufurahi, alhamdulillah, anapata nguvu, anakuja kutuswalisha tena alfajr. Fitna ikataka kuanza msikitini na mazungumzo na mavutano, maneno yale. Lakini wanasema Rahiqul Makhtum, farahan au farihan bi rasulillah, kwa kumfurahia mtume kwamba anakuja kutusalisha. Fa ashara ilaihim biyadihi an atimmu salatakum, akawaambia mara hii bye bye, siwezi tena kutoka nikawasalisha, swalini, timizeni sala zenu. Thumma alhujra wa arkha as-satr, ameingia chumbani kwake na akafunika pazia lake. Walam yati ala rasulillahi waqtu salatin ukhra, hakuwahi tena kusali sala nyingine. Hii fajr na sala yake ya mwisho, na amekuja kufariki wakati wa duha, sala ya dhuhuri hakuidiriki na hakuiwahi tena. Kwa muda wako nenda kaitazame katika Rahiqul Makhtum ukurasa wa 404. Walamma irtafa'a ad-duha daa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Fatima. Ilipofika time ya duha, ad-duha saa ngapi hapa kwetu? Ha? Kuna anayesema saa 2, kuna anasema saa 3, kuna anayesema saa 4. Saa ngapi? Sa kaulu rajih saa 2 mpaka. Akatoa agizo akasema, nitieni mtoto wangu, mtoto wake anayempenda kuliko watoto wake wote, mtoto wa kike, hata akivaa jalbaba akitembea, wenye kumjua wanajua anatembea kama babake. Mtoto wa kike ambaye akigonga mlango anajua huu ni ugongaji wa Fatima. Anamwambia Aisha, wacha nimfungulie mwanangu mlango. Mpaka Aisha anasikia wivu kwa mtoto wake, na akimfungulia anamshuma na mbusu katika kichwa chake. Anamuita Fatima radhiyallahu anha wa ardaha. Fasaraha bishay, Kaambia njoo, kamsemesha sikioni kitu. Fabakat, amelia. Kamwambia safari yangu imefika. Kamwambia mimi nafariki. Fatima akalia. Alipoona amemhuzunisha kamwita tena. Thumma saraha marra ukhra, kisha kamwita tena kampa siri sikioni kwa mara nyingine. Fatima akafurahi. Aisha baada ya kufariki Mtume alimuuliza mtoto wake, alikuambia nini wakati siku yake ya mwisho? Kakwambia sikioni kitu ukalia, kakwambia tena mara nyingine ukacheka. Akasema wallahi, mara ya kwanza aliniliza babangu, ameniambia mimi ninafariki, ugonjwa huu alionao ndio unamuondoa duniani, siponi, akamwambia. Lakini alipomwona amehuzunika akamwambia, mwanangu njoo nikwambie tena. Fatima anasema thumma saharani fa akhbarani anni awwalu ahlihi yatba'uhu, kanaambia mwanangu, nakupa habari njema, mimi na wewe hatuto tofautiana sana, nikishafariki hautochukua muda mrefu, wewe ndio utakuwa kwanza kunifuata katika watoto wangu na katika familia yangu. Ulama wanasema Fatima ameishi miezi 6 tu akafariki. Kisha akamwambia mwanangu, basharaha bi annaha sayyidatu nisa'il alamin, kaambia mwanangu, nakupa habari njema, wewe utakuwa kwanza kunifuata mimi, lakini utakuwa wewe ndio queen wa wanawake wote wa peponi. Fatima akafurahi sana. Lamma ra'at Fatimatu ma bi rasulillahi min al-karbi ash-shadid alladhi yataghashah qalat wa karba abah. Fatima yaonyesha alikuwa hajamuona vizuri baba yake anavyoumwa, amekaa naye siku nzima ile anafariki. Alipomuona amekuwa serious, anaumwa, si yule aliyomzoea, akasema balaa gani leo limemkuta babangu? Akamwambia laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm, baba yako kama kuteseka baada ya leo hatoteseka tena, anaenda kwa Allah, atapata raha huko. Maumivu yakampanda, akamwambia Aisha, wallah, nasikia ukali wa sumu niliyolishwa na mwanamke mmoja wa Kiyahudi katika vita vya Khaibar. Alilishwa kitambo, katika sakaratul maut ameanza kuhisi uchungu wa sumu aliolishwa katika vita vya Khaibar. Mwanamke alipomwalika akamtilia sumu katika nyama ya mbuzi. Al-Imam al-Bukhari anasema akhir wasiya aliyoiacha katika kipindi kigumu kama kile, alisema as-salah as-salah wama malakat aymanukum, Allah Allah bis-salah.
Na kuhusieni kushikamana na salah, wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwisho katika maisha yake. Aisha anasema Malakul Maut alimchukua akiwa juu ya mapaja yangu. Alipoanza kuumwa, anakosa nguvu, homa imempanda, yupo katika kuzimia, yupo katika kuwa wai. Aisha anasema lamma bada al-ihtidhar faasnadathu au faasnadtuhu, alipoanza kuwa katika sakaratul maut, Aisha alimkombatia, alimshika aweze kumwegemea, na alikuwa anasema maneno haya. Aisha anasema inna min ni'amillahi alayya anna rasulallahi tawaffa fi baiti wa fi yawmi wa baina sahri wa nahri. Allah amenipa neema, Allah amenipa hadh, Allah amenipa bakhti kubwa mimi. Katika neema alizonipa, mtume wake amefariki akiwa katika nyumba yangu, mtume wake amefariki akiwa katika zamu yangu nyumbani kwangu, mtume wake amefariki hali ya kuwa nimempakata na ameniegemea, mgongo wake umeniegemea kwenye kifua changu. Akasema alipokuwa katika sakaratul maut aliingia Abdurrahman ibn Abi Bakar, mtoto mdogo wa Abu Bakar, ameshika mswaki, hana kauli tena mtume. Akaikodolea macho ule mswaki, akawa anauangalia. Aisha anasema namjua, hakuna msafi kama yeye, muda wote anapiga mswaki. Ametamani mswaki akiwa katika sakaratul maut. Nikamwambia, watamani waitaka nimchukulie? Rasulullah kwa mara ya kwanza anashindwa kutamka, anasema nini maana yake? Atikisa kichwa, asema ndio, anataka mswaki. Anasema nimemchukulia mswaki wa mti, nikauvunja sehemu ambayo ametia mdomo wake. Mswaki ni mgumu. Akasema nikaanza kuulainisha kwa mdomo wangu, na ulainisha natia mate yangu mpaka ukalainika, nikampa. Asema bakhti nyingine niliyopata, mate yangu yameingia kwenye mdomo wake katika dakika za mwisho. Ndugu zangu, sakaratul maut ilipofika alimwambia Aisha, niletee bakuli ya maji. Atat ilayhi biina ma kana yamsahu wajhahu ash-sharifa bima'in barid wa kana yaqul la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Anachukua maji anapaka uso wake, anasema la ilaha illa Allah, ama kweli umauti una uchungu sana. Baadhi ya ulama wa sira wanasema Malakul maut alipokuja kuchukua roho yake hakuweza kuingia direct chumbani, alitaka idhin, ruhusa. Jibril alayhi salam ndo aliyekuja naye, akamwambia Rasulullah, nimekuja na malakul maut, ametumwa kuchukua amana, anaomba idhini yako aweze kuingia. Pamoja na yote haya ameonja umauti, uchungu ameweza kuonja. Anapooza uso wake kwa maji ya baridi, anasema Allahumma hawwin alayya sakarati almaut E Allah, nifanyie wepesi uchungu wa mauti. Rasulullah anateseka katika sakaratul maut. Mimi na wewe pengine tunazini, pengine tunalewa, pengine tunawaibia watu, pengine tunawasengenya watu, tuna haramu ngapi tunafanya? Niambie, siku ya kufa kwako na kwangu itakuwaje? Mtukufu mtakatifu anaonja shiddat sakarati almaut na anamwomba Allah amfanyie wepesi, anaosha uso wake, anahangaika na Aisha amemshika na anamzuia. Aisha anasema nimemwona mdomo wake watikisika, sisikii anasema nini. Akasema nimesogea kidogo kutega sikio nisikie anasema nini. Mnajua alisema nini? Alikuwa akisema ma'an nabiyyin ma'an nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, pamoja na manabii wenzangu na mashuhada na masiddiq na wema mbalimbali. Vile anaona live anaondoka, anasema naenda kwa manabii na kwa mashuhada na kwa masiddiq na kwa wema mbalimbali. Aisha anasema aya hii nimemsikia akiisoma akiwa katika dakika za mwisho katika maisha yake. Alipomaliza akisema Allahumma ighfir li, Allahumma arhamni, e Allah nisameh makosa yangu, e Allah nirahamu. La ilaha illa Allah. Anamwomba Allah amsameh. Ana madhambi gani Mtume Muhammad? Liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ameshasamehewa madhambi madogo madogo alionayo amesamehewa, lakini anaomba msamaha wa Allah, anamwambia Allah nisameh, Allah nisameh makosa yangu na unirahamu ya rabbal alamin. Asema walhiqni birrafiqil a'la, Allah nikutanishe na arrafiq al-a'la. Allahumma arrafiq al-a'la, anasema Allah nikutanishe na rafiq al-a'la. Al-Imam al-Bukhari ameyataja haya katika babu maradhihi, juzuu ya pili ukurasa 638 hadi 641. Ndugu zangu, naomba nihitimishe maneno haya. Allahumma arrafiq al-a'la, Allahumma arrafiq al-a'la, Allahumma arrafiq al-a'la. Ameyasema maneno haya mara tatu. Mimi nasema hakuna roho safi, roho tukufu, roho takatifu, athhar ruh min yawm khalaqa Allahu alkaun, haijapatapo roho tukufu iliyoondoka katika ulimwengu tokea iumbwe na watu waanze kufariki kama roho ya mtume siku ile ilipoondoka. Jibril alayhi salam yuko naye pembeni, Malakul Maut anachukua roho yake.
Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ndugu zangu, sitaki kuendelea tena. Tupate ibar, mazingatio kupitia katika kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaomba msamaha wa Allah, anamwomba Allah amrahamu, anamwambia Allah, nikutanishe na Rafiqul A'la ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha radhiyallahu anha wa ardaha anasema haya ndio maneno ya mwisho aliyoyasema, na ghafla naona Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo tena duniani, ili hali ameniegemea na nimemshika kwa mikono yangu miwili. Radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Masahaba wakapata habari Mtume amefariki. Wako walioanguka akapoteza fahamu. Wako kama Umar alitoa upanga wake akasema hajafa Mtume. Kaenda kwa Allah kama alivyokwenda Musa kwa Allah masiku 30 au 40 kisha akarudi. Na wanafiki wanaotangaza Mtume amekufa atarudi, watafedheheka. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah, yule yule mwanaume mwenye imani kuliko wanaume wote, anaingia nyumbani kwa Aisha kwa sababu ni kwa mtoto wake. Anaingia anasema yuko wapi? Anasema huyu hapa. Mtume amefunikwa gubi gubi, roho imeshatoka, mwili umebakia. Anamfunua Mtume kitambaa chake, shuka yake, anaona sura yake inavong'aa, utadhani ni kipande cha mwezi kimebandikwa juu ya uso wake. Anambusu Mtume juu ya kichwa chake, anamwambia tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, wewe ni mzuri ya Rasulullah, ulivyokuwa hai ni mzuri, una nuru, unang'aa, unanukia, hata ulipotokwa na roho uko vile vile ya Rasulullah. Minong'ono ikawa mikubwa, watu wamechanganyikiwa. Abubakar anapanda juu ya mimbar, asema ayuha nnas, enyi watu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, aliyekuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad amekwisha fariki. Kwa nini aseme Muhammad na asiseme Nabii Allah? Ulama wanasema angetamka jina la nabii angewatonesha kidonda, angezidi kualiza. Akaona bora wadhifa aweke pembeni, amtaje kwa jina, angalau wawe na imani ya kumsikiliza. Umar ibn Khattab anatoa panga lake, anasema naua mtu leo, hajafa Mtume. Abu Bakar anamwambia wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutil inqalabtum ala a'qabikum. Aliposikia aya hii, wallah, Umar amezimia, ameanguka na kuzimia, kama vile hajasikia kisa kama hicho, aya kama hiyo. Kullu musiba ba'da rasulillahi jalalu, msiba wowote ule baada ya msiba Mtume Muhammad ni msiba mwepesi na mdogo kwetu sisi. Hakuna atakayebaki katika dunia hii. Al-lailu mahma tal fala budda min tulu'i al-fajr wal-umru mahma tal fala budda min dukhuli al-qabr. Usiku hata urefuke vipi, asubuhi lazima utaingia tu, na umri hata urefuke vipi, kaburini lazima tutaingia. Namuomba Allah atukutanishe na Mtume Muhammad. Namuomba Allah atusamehe makosa yetu, aturahamu, atufanyie wepesi sakaratul maut, ajalie maneno yetu ya mwisho yawe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, atupe shahada na husnul khatima, atujalie tuwe wenye kupokelewa na mtume wake Muhammad na watakaokunywa katika haudh ya Mtume Muhammad. Atujalie mtume mwenyewe atupe kwa kikombe haudh yake na juice au maji yake kutoka kwake.
Allahumma irhamna idha jaana malakul maut ya rabbal arbab wa ya musabbib al asbab wa ya khaliqa khalqihi min turab irhamna yawma nasira tahta at-turab, irhamna yawma nasira tahta at-turab.